Ndugu Waislamu, ikiwa tuko ndani ya mwezi wa Shaaban na ikiwa ni mwezi ambao kwamba kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajabin wa Ramadan, ni mwezi ambao kwamba watu wengi wanaghafilika nao, mwezi wenyewe ukiwa ni baina ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan. Ndugu Islam, sote tuna habari ya kwamba tunajiliwa na mwezi ambao kwamba ni mtukufu ambao kwamba uko mbele yetu. Mwezi wa Ramadhan hauko mbali kutufikia, tunahesabu masiku kadhaa na masiku machache sana kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumejiandaa vipi na mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni wenye kujiandaa na mwezi wa Ramadhan miezi 6 kabla ya kufikiwa na mwezi wa Ramadhan, alafu wanakuwa ni wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila namna na njia za kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanafanya kila aina ya maandalizi ili kufikiwa na mwezi wa Ramadhan. Sasa mimi na wewe ndugu Muislamu, tuna mafunzo gani katika kitabu chetu kitukufu Al-Qur'anul Karim na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam zinazotuhimiza sisi katika kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ndugu Islam, khutba ambayo kwamba tutaizungumzia maandalizi ya aina tatu peke yake, maandalizi aina tatu ya mwezi wa Ramadhan tutazungumzia katika khutba yetu ya leo. Kujiandaa na mwezi wa Ramadhan, maandalizi ya aina ya kwanza ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi uliyoyafanya, yale madhambi uliyoyafanya miezi iliyopita na miaka iliyopita, ujiandae na uweze kufanya maandalizi kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale utakapoingiliwa na mwezi wa Ramadhan, uingie hali ya kuwa umetubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tauba yako iwe ni yenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni khalisan liwajhi llahi subhanahu wa ta'ala, iwe ni yenye kufanyiwa ikhlas kwa kutaka uso na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukianza na aya ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala yasema, walladhina amilu sayiat thumma tabu min ba'diha wa amanu inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim.